Sasa huu mwili mtu ashakufa, hauna kazi tena. Kwa nini Mungu anaweka ulinzi hapo na mwili tena hauna kazi?
Okay. Kitu cha kwanza, mwili wa mcha Mungu una thamani sana mbele za Mungu.
Akiwa hai au akiwa amekufa?
Akiwa hai hata akiwa amekufa, Mungu anathamanisha sana. Nakumbuka maandiko matakatifu. Kipindi Nabii Elisha amekufa, mifupa yake ilimfufua mtu.
Hiyo ni unatoa andiko kwenye Biblia.
Hilo liko kwenye Biblia.
Kuna Muislamu ajui hapa. Hebu tueleze ile andiko na tukio lilikuwaje? Ili na Wakristo wasiojua pia na wenyewe wajifunze, na watu ambao hawana nani pia.
Kuna kitu kimoja katika Biblia.
Yeah.
Kipindi watu wa zamani Wayahudi walikuwa hawaziki kwa kuchimba chini kama tunavyozikana sasa hivi. Walikuwa wanachonga makaburi ya miamba ambao wanamhifadhi maiti mle, alafu wanafanya nini?
Okay.
Wanaweka jiwe. Wakati wana wa Israeli wanaenda kuzika, wamebeba maiti kwenda kuzika, Elisha akawa amekufa, ameoza, imebaki mifupa pale kwenye kaburi lake.
Kwenye kaburi, kwenye nini? Alipozikwa yani.
Sasa wakati wanaenda kumzika wamebeba yule maiti, Wafilisti wanakuja, wako spidi kwenye vita inanuka. Wakaona kwamba bora tumtupie tu kwenye kaburi la nani? La Nabii Elisha. Wakati wamemtupia tu tip, yule maiti kuigusa ile mifupa ya yule maiti, nayo yule maiti aliinuka, kaanza kuwafuata mbio. Kwa hiyo mwili wa mtu aliyekufa ni wa thamani.
Kwa nini ile maiti ili baada ya kugusa ile mifupa ikanyanyuka? Mungu ndo alifanya hilo tukio.
Mungu ndiye anayefanya ile tukio.
Kwa nini alifanya hilo tukio?
Mungu anafanya kwa utukufu wake mwenyewe, ili watu tujifunze kwamba mtu mcha Mungu ni wa thamani.
Kwa hiyo Eliya alikuwa na hazina kubwa.
Hazina. Si kwamba ni Eliya tu, mwanadamu yoyote mchaji wa Mungu anayemcha Mungu katika roho na kweli. Acha ule ubabaishaji, mtu anakuwemo Mkristo kanisani, kesho anatoka mle anafanya mambo yake ya sirisiri ya kishirikina, anakuwemo ni muongo, ni mzushi, ni mtu wa mambo mabaya mabaya. Wale Mungu huwa hapendi kabisa. Anapenda mtu. Yesu akasema hivi, Mungu ni roho, na wao na hao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukimwabudu Mungu katika na roho na kweli, wewe ni wa thamani sana sana. Ninakumbuka juzi nilikuwa kwenye kikao, juzi kwenye kikao Kahama. Kuna mtumishi wa Mungu hapa Tanzania alikufa, shakufa, shatangulia mbele za Mungu, anaitwa Moses Kulola. Akanashuhudia mtumishi wa Mungu Mwesabila na kijana wake na Moses Kulola. Mama alikuwa ni mgonjwa na siku nyingi, mgongo wake, uti wa mgongo umeumia. Alikuwa ni mchaji wa Mungu, ameombewa na wahubiri, amepewa mafuta, hakupata kitu. Lakini akaambiwa usiku wa manane wakati amefululiza kuomba, Mungu akamtokea katika ndoto. Mungu anasema na sisi katika ndoto, anaweza akasema nawe katika waziwazi, lakini alisema naye katika ndoto. Akamwambia hivi, nenda mpaka Mwanza mjini ukaguse kaburi la mtumishi wangu Moses Kulola, utapona.
Okay.
Sasa yule mama wakati anatafakari kwamba je, Moses Kulola shakufa na watakatifu hamna cha mzimu wala cha nini, ni mzimu wa Moses Kulola au nini? Mungu akampa andiko ule ule wakati anatafakari katika ndoto kwamba ukumbuki katika maandiko mtumishi wangu Elisha wakati amekufa kuna watu walifanya na kitabu akapewa, kainuka. Alipofika Mwanza kweli, alipofika kuambia kwanza walishtuka familia ya mzee, lakini waliposema na yale maandiko wakamruhusu.
Okay.
Yule mama alienda kwenye lile kaburi la Moses Kulola kuligusa, Karudi yuko salama. Kwa hiyo mtu ukimcha Mungu kweli kweli unalindwa mpaka na kaburi lako linalindwa.
Kwa hiyo unakuwa uko salama.
Uko salama.
Ah, okay. Sawa. Ulinzi wapo ndo utakuwepo siku zote
mpaka siku Kristo atakapokuja kuwachukua watakatifu.
Ah, okay.
Maana yake Biblia inasema kwamba kufumba na kufumbua Kristo atarudi kuwachukua watakatifu. Maana yake Mungu atatubadilishia mwili mwingine. Unakumbuka wakati Yesu anaenda kumfufua Lazaro. Lazaro.
Yeah.
Yesu alitamka neno. Alimsema Lazaro njoo. Lakini Yesu angetamka jambo hivi, wafu wote njoni, watu lingeinuka jeshi lote duniani. Maana Yesu alikuwa ni mtu mkubwa mno.
Okay.
Binadamu wa tofauti. Alikuwa na uungu ndani. Ndani ya moyo wake alikuwa na uungu. Maana yake watu wengi wangeinuka pale jeshi, lakini alimtaja kwa jina Lazaro njoo. Lazaro akaja.
Akamlenga mmoja.
Akamlenga mmoja aliyekuwa na kusudi naye. Kwa hiyo kaburi la mtu mwenye haki, kaburi la mtu mwenye haki Mungu analilinda. Kwa hiyo nitakuwahimiza tu watu waendelee kumcha Mungu vizuri. Makaburi yao akilala analindwa. Ndio maana Biblia inasema mtu anapokufa akiwa anamcha Mungu hafi, amelala. Maana ipo siku ataamshwa.
Okay.
Lakini mtu ambaye hamchi Mungu akifa, amekufa, haamshwi tena. Labda atakapo siku ya kuamshwa ataamka. Biblia inasema hivi, wapo wengine wataamshwa ili wapate uzima wa milele. Wapo wengine wataamshwa ili kudharauliwa milele.
Okay. Sawa. Tuendelee sasa.
Sasa wakati nimepata hizo dawa nikaendelea na kujua siri nyingi za kichawi na nikaendelea na siri hizo za kichawi.
Matukio tukio hayo.
Nimeona matukio mbalimbali. Mfano wachawi, kuna wachawi wanaojipaka madawa. Oh, hujawahi kutembea porini? Mfano kwetu Usukumani unaweza ukatembea unaona vimoto vinawaka hivi, vimoto vinawaka hivi. Au mfano unaona kitu hivi, unatembea njiani unaona moto unatoka chini unaelekea juu. Sio ushawahi, unaweza ukatembea porini, vipo hivyo.
Porini.
Makaburini au njiani. Yale ni mchawi anaruka. Vile vimoto.
Ambao mimi naonaga ni ile ambayo unakuta ni juu tu. Moto fulani mkubwa ule mawinguni ile, lakini kanapita kwa spidi sana. Unaona tu.
Achana vile. Tunasemea mfano kwetu Usukumani, vipo mtu unaweza kufanya hivi. Unaona vitu moto mkubwa. Unapiga vimulimuli hivi. Mtu unakimbia. Vile sio vimulimuli, ni mtu tu limejipaka dawa humu, linafanya tu mikono hivi. Hivi. Sasa mtu ukiliona lazima roho ya hofu, kama humchi Mungu, roho ya nini? Ya hofu inajaa, unaanza mbio. Hivyo nimewaona wachawi wanafanya vitu vya hivyo. Mfano kuna vingine wachawi, mfano kuruka mchawi. Unaona mchawi wakati wa kuruka anaruka, unaona moto shwa, yale usiseme kama vitu vimeruka vinaenda wapi. Unaona kule ni mchawi, yeye mchawi anarusha tu zile ni cheche za dawa. Yeye mchawi ukiona moto unatoka chini unaenda hivi, wow, unaenda juu. Yeye mchawi anaenda hivi.
Moto unaenda sehemu nyingine na anaenda sehemu nyingine. Ah, okay.
Unaona? Hao wachawi nimewaona. Na kingine wachawi nimeona wengine wachawi wanakula watu. Mtu walimpatia mfano mtu mchawi mwenzao alikuwa ni mkorofi sana. Alafu akataka kuasi uchawi wa ghafla ghafla. Wanamuua. Wakimuua wanamtokosa nyama, analiwa nyama. Nimeviona hivyo.
Hivi mtu akiwa mchawi na yeye ana madawa, hawezi kujizuia asiuliwe na wachawi wenzao?
Mchawi mfano uko mchawi hapa umeamua kuasi uchawi, alafu wa hapo unawazidi wachawi wa hapa, wataleta wa mwingine walusaunga wachawi.
Okay.
Wanaleta wachawi mwingine. Kuna wachawi wengine wanaweza kaleta wachawi wengine kutoka sehemu mbalimbali mpaka wakuzidi tu.
Ndivyo wanavyofanya. Nimeona matukio tofauti tofauti, mtoto anavyofundishwa uchawi bado mdogo. Hayo nimeona matukio tofauti tofauti.
Anafundishwaje mchawi mtoto akiwa mdogo? Maana watu wengi wana watoto.
Okay, asante. Usije ukasema kwamba mtu anasema kuna mtoto mchawi. Nimeona haya matukio, ingawa sikushiriki sana, mimi nilikuwa naviona kwa sababu nilikuwa na yale madawa. Mtoto anafundishwa dawa bado mdogo. Mfano, katoto kamezaliwa, kuna wengine anawekewa madawa hapa ya uchawi. Mtoto anakumbatia, kuna wengine anakataa. Akikumbatia tayari ni mchawi yule.
Okay.
Napigwa ngoma ya kichawi, anamtawaza. Akikua anaanza kupelekwa kwenye vikao vya wachawi.
Okay.
Pili, kana toto bado kana kitovu kinaning'inia. Kanapaka dawa, kakimaliza kupaka dawa kanarushwa. Mfano kwenye nyumba kanarushwa kichawi. Katoto kadogo kanajua kukamata?
Okay.
Hakajui. Lakini mtoto anadaka, inapigwa ngoma ya kichawi ambayo kwenye kenchi.
Anadaka nini? Yaani akirushwa ananasa juu.
Kwenye paa la nyumba ananasa mtoto anapiga ngoma ya kichawi ambayo imetengenezwa kwa ngoma, kwa ngozi ya binadamu.
Okay.
Ki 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 ki, watu wachawi wanakusanyika pale, wanasema tumepata mwingine mchawi. Kwa wapi? Yule pale. Ameshashikilia. Wanasemea maneno ya kichawi, anaachia. Wanamtawaza naye ni mchawi. Kwa hiyo mtoto mdogo unauliza katoto ka fulani kachawi, ni kachawi kweli.
Hiyo watoto kuingizwa kwenye uchawi wanakuwa wanaingizwa na wazazi wao, au kuna mtu anaweza kawa na mtoto wake sio mchawi, hapendi mambo ya uchawi, lakini labda yupo tu hajui mambo ya Mungu, lakini labda bibi au wazazi wa huyo mtoto ambao ni wajukuu sasa, ni labda mabibi mababu au hata majirani mashangazi huko, wao wakawa wanataka wamfanyie vile mtoto. Yaani hawa watu wanaweza wakamrithisha mtoto uchawi bila mzazi wa mtoto kujua.
Okay, wanaweza. Wanaweza. Maana unaweza kukuta ni kabibi kachawi kakamlisisha kwa mtoto wake bila ninyi wazazi kujua. Inawezekana.
Inawezekana. Okay.
Inawezekana. Ingawa ninyi sio wachawi, mtoto wenu akawa ni mchawi, inawezekana.
Yenyewe inawezekana vipi?
Inawezekana kihivi. Bibi anaweza akawa anakuja hapa, ana upendo sana na yule mtoto. Anaweza akawa anakuja anapiga usingizi mzito, msisinzie, mkasinzia ule usingizi wa fofofo. Anambeba yule mtoto, anaenda kwenye vikao vyao vya wachawi. Asubuhi tena anamrudisha. Anambeba. Ukiamka usiku unaangalia pale yupo, kumbe ni kini macho. Anaweza kaweka lijitu tu lingine, ukipiga jicho linafanana na yule mtoto. Unajua mtoto kalala. Kumbe mchawi, mtoto ameshaenda kwenye uchawi.
Ashaondoka naye.
Kwa hiyo mtoto wenu akakua akawa mchawi, ninyi hamjui. Ilikuja kuambiwa bwana huyu mchawi huyu mtoto wenu. Nasema hapana, sisi bwana, sisi hatukuwa wachawi, wala hatujui mambo ya uchawi. Ni mchawi, mkubali, kwa sababu ashafundishwa na bibi zake.
Okay. Tuendelee.
Kuna matukio mengine hayo ambayo nimeyaona, na natolea mfano ambao ni kabla sijatawazwa kuwa mchawi sana, kwamba nikamilike. Nimeona matukio hayo ya wachawi kupaa, ya wachawi, na mimi mwenyewe nilikuwa napaa, ya wachawi wanavyobadilisha watu, wachawi wanavyokula nyama za watu. Na kingine ambacho ni sumu kali ya kuua mtu.
Sumu Eh.
Na yenyewe niiseme, nilifundishwa ile
Ni sawa. Ile yenyewe ulifundishwaje?
yenyewe. Sumu ile inatoka sehemu ya ajabu sana. Ni ngoja niiseme, inaweza kawa msaada sasa kwa wamama.
Sawa.
Wamama. Ile ni sumu ya kuua mtu. Sumu yake ni, unaona mama anapokuja kwenye hedhi, ile damu ile. Ile damu unakuta wamama wengine hawajali yale madaso yao, anatupa tupa tu ovyo ovyo.
Wanatupa
Chafu yule. Mwingine ile damu anafanya nini? Anaimwaga sehemu husika husika. Mchawi kana anapita juu. Inang'aa.
Anaiona kama dhahabu fulani hivi.
Anaiona.
Fedha ile anachukua, au zile dawa anachukua, anaenda tengeneza dawa. Ile ni sumu, kufa mtu pale. Ile niitengeneza. Sumu.
Ulitengeneza mara moja mara nyingi?
Nishatengeneza kama mara mbili mara tatu.
Mara mbili mara tatu.
Ile sikujaribu kumuua mtu. Nikaitunza ndani, maana ilikuwa nishazuiwa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Lazima ukivuka mwiko unaweza ukauawa.
Okay.
Mwiko. Unajua kitu ukizuiliwa mwiko. Ukisoma hata maandiko matakatifu, Mungu akikuonya hiki. Mungu alisema hivi, hakika mwanadamu akamwambia Adamu, ukifanya hivi utafanya hivi. Akamwambia hakika utakapokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya utafanya nini? Utakufa. Kwa hiyo na mimi nilizingatia sana mwiko niliozuiliwa. Ile sumu nilitengeneza. Kwa hiyo wamama, kwa kuwashauri anapokuwa kwenye hedhi ajaribu kufanya nini? Kutunza sehemu mbalimbali, kumwaga kabisa sehemu mbaya ambayo hawezi mchawi kapita.
Okay. Kwa mchawi anakuja kuichukulia pale ndani.
Anaweza akachukua ndani ile daso, achukua anapeleka.
Wewe zoezi lako la mara ya kwanza kabisa kuchukua hiyo damu ilikuwa ni mazingira yapi na ilikuwaje?
Okay.
Na ulijuaje pale ipo?
Okay. Wakati nimefundishwa ile, nakumbuka wakati nimefundishwa ile nani, nijaribu wakati napita tu natembea kwa mguu, tap tap tap. Ilizi ikacheza, nikasema kuna kitu. Kucheza ilizi kuangalia, nikaona mama kamwaga zile damu za hedhi. Mawazo akanituma hii damu ya hedhi. Nikafika nikachota pale, nikapeleka. Kachanganya na madawa dawa mamiti fulani. Tayari sumu ya kuua mtu. Yaani ukimpa ile sumu mtu akaila kwenye chakula, hawezi kumaliza masaa mawili. Sasa kaugua tumbo, tumbo, tumbo.
Akafa.
Kufa kabisa.
Sawa. Na kwa sababu ulivyotengeneza ukaitunza ndani.
Nilitunza.
Ulikaa nao mpaka lini? Na mwisho ikawa nini?
Okay, ile dawa wakati nimeokoka nilitupa. Vitu vingi nilivitupa wakati nimeokoka.
Wakati umeokoka. Okay.
Nilivitupa sana.
Mara ya pili Sawa.
Na sikutaka kuonyesha.
Mara ya pili ulitengenezaje na ulipataje?
Mara ya kwanza, mara ya pili tena nilipata. Nilipata. Kulikuwa na dada mmoja wa wangu. Nilipata kwake.
Yenyewe ilikuwaje?
Niliona tu chumbani. Kaniambia niko kwenye siku zangu si na nini na nini na nini. Basi hapo hapo kamtime ametoka nje kap.
Ukaichukua. Kwa hiyo sasa kwa mfano kama ile inachanganywa na miti gani?
Miti hapo huwezi ukaiona kwa sababu mara kwa mara iko mapolini.
Na madawa hivi, dawa nyingi za kichawi zinatoka kwenye miti eh?
Dawa nyingi ni za miti. Zipo za miti.
Za miti.
Nyingi ni dawa za miti na za wanyama, wadudu.
Okay. Kwa miti mingine ina dawa nzuri, mingine ina dawa mbaya. Miti yenye dawa nzuri Mungu kaumba, yenye dawa mbaya kaumba Mungu. Mungu pia ameruhusu uchawi kufanyika.
Okay.
Hem tufafanulie hapo, na kuna mtu anatazama hapo, kwa sababu anaweza akajitokeza mchawi hapa akasifia, bana, mimi natengeneza dawa kwa sababu hii miti imetengeneza dawa za uchawi zangu mimi nazitengeneza kwa sababu ya miti.
Uchawi wake. Okay.
Na miti ndo Mungu mwenyewe kaiumba. Sasa wewe unakuja hapo unaanza unaniambia ambia uchawi nini? Wewe vipi bana, wakati Mungu mwenyewe aliyetuumba hapa ndo katengeneza hii.
Okay.
Hebu acha mambo yako bana.
Sawa.
Huyo vipi wewe?
Niseme kwanza katika maandiko matakatifu. Miti imeumbwa na Mungu mwenyewe. Mungu kwanza akuumba miti. Mungu alisema kwa neno ikawepo miti. Miti kaonekana ipo. Unajua tuseme kwamba uasi si kwamba wanadamu ndio walioanza kuasi. Aliyeanza kuasi ni shetani. Kwa hiyo shetani kazi yake, Mungu alipomuumba mwanadamu, shetani alishaasi mbinguni. Mungu alimuumba mwanadamu ili Awatawale ndege wa viumbe vyote vilivyoko duniani avitawale na kuvitisha. Akiwemo na shetani amtishe. Ndio maana shetani sasa hivi tunamtisha kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ukiwa humchi Mungu, kwa shetani wewe ni kitu kawaida kawaida tu.
Wa kwake fulani.
Ni kama ukiamua mtu umefuga tu mnyama, kaleo nichinje, unachinja. Sasa miti imeumbwa, miti mizuri na mibaya. Tuseme kwanza miti mibaya. Mchawi anaweza akasifia kweli uchawi wake, lakini kwa Mungu hakuna uchawi. Uchawi upo, unatambulika. Hata tunapoona maandiko, tunaposoma maandiko, Mungu ameongea na Musa. Mungu akampa ishara na maajabu. Musa akatengeneza ile fimbo aliyokuwa anachungia wanyama kwa baba mkwe wake. Aliibwaga chini ikawa nyoka. Musa ishara ya kwanza alipofika kwa Farao, aliitupa nini? Fimbo, ikawa nyoka. Farao akaona hii ni kitoto. Hii inasema ni ya kawaida, mbona na wachawi wangu wapo. Wanaenda wanaleta nini? Wakaleta wachawi na waganga, wakaja hapo, wakananyana na fimbo, wakamwaga, wakatupa chini zile fimbo zao, zikawa majoka kama mengi. Lakini kwa sababu ile atambue kwamba kuna Mungu, fimbo ya Musa sio ya kawaida, haikutengenezwa kwa uchawi, imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Ilianza kuwala wale nyoka zile fimbo zingine zote zikaishia. Maanake wachawi walienda bila fimbo.
Okay.
Kwa hiyo uchawi kama uchawi anaojisifia mtu, miti imetengenezwa na Mungu na shetani naye ana maarifa. Mfano kuna dawa fulani nakumbuka nilifundishwa, unatengeneza madawa fulani. Unachukua katani kama hii, katani hii. Sio na katani hii. Unaitengeneza tu, unaipaka madawa, alafu unaongea maneno fulani ya kichawi, ukipiga chini hivi inainuka joka kubwa. Ukilituma nenda kwa fulani, faster nenda kumgonga na kufa hapo hapo. Lakini ni katani tu la kawaida, likirudi unalishika ni katani la kawaida. Lakini limetumwa kichawi.
Kwa hiyo swali langu mimi bado sijaridhika majibu. Tushirikishe watu hapo. Kwa sababu wako watu wanatutazama hapa na sisi watazamaji waga wako active sana. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa maana na watu ambao wenye elimu tofauti pia watusaidie, maana watumishi pia wengine waga wanatufuatilia. Lakini wako watu wa kawaida, tuna makundi ya watu aina tofauti wanaotazama kipindi. Wako waliookoka, wako ambao hawajaokoka, wako Waislamu, wako ambao sio Waislamu, wako Wakristo, Wako wacha Mungu wenyewe ile wanaoabudu kwenye roho na kweli, lakini wako ambao hawaabudu.
na sio Wakristo.
Na pengine wachawi pia pengine wenyewe wanaweza kawepo, ingawa hawajawahi kujiweka wazi.
Wapo Hawajawahi, ndio.
Sasa unajua na sisi tunawaambia waendelee kufuatilia kwa sababu pengine nayo wokovu wao utatokea huku baada ya kuona wenzao kuna waliwahi kupita hapa wakaeleza walikuwaga huko katika vyuo vikubwa, lakini wakaja wakaacha. Kwa hiyo wachawi tunawakaribisha, lakini kuwakaribisha watazame tu na wajifunze, na iwe njia yao nyepesi ya wao kumrudia Mungu na kumwamini Yesu. Sawa. Sasa kwenye hiki ambacho nimekiuliza hapo swali kwamba mchawi labda tuashumu siku ya mwisho kwenye hukumu pale imepigwa parapanda pale pa pa pa, mchawi kasimama pale hivi, umeelewa? Mungu anamuuliza maswali pale na yeye anasimama pale kwa kujiamini kabisa. Anasema, Bwana Mungu, mimi vitu ulivyovileta duniani, miti, mimea ambayo umeitengeneza wewe, na sisi tunaamini chochote ambacho umekitengeneza wewe ni kizuri, huwezi kutengeneza kitu kibaya. Kwa miti ambayo uliitengeneza wewe, sasa sisi ndo tukawa tunaitumia hiyo kwa ajili ya kufanyia vitu fulani uchawi. Sasa pamoja tulisikia neno lako kwamba hutaki uchawi, lakini mbona ulituletea miti ambayo mwisho wake ilikuwa inatoa dawa? Sasa leo kwa nini utake utuhukumu? Hapo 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 Mungu anaweza kumjibu nini mtu wa hivi?
Sawa.
Na wewe pia utuambie kwenye comment hapo.
Na kitu kizuri, Mungu hana upendeleo. Kwanza nasema hivyo. Biblia inasema hivi, mtu akifa matendo yake yamfuata. Matendo yake Yamfuata.
yanamfuata.
Kama wewe ulikuwa ni mbeba kago, ni mbeba kago ya kubeba, labda unabeba mizigo ya hapa, nasemea kibinadamu, Unabeba mizigo kuingiza kwenye mabasi. Wewe ulikuwa abiria. Mungu ni vizuri sana. Kuna kitu kimoja ambacho nakifurahia. Siku ile ya hukumu, yeye anasema yeye ni jaji, haulizwi, hahojiwi. Hilo ndio jibu.
Okay.
Maana yake mimi kwenye ufahamu wangu kuna andiko kwenye Zaburi, kwa sababu nimesoma, nimejaribu kusomea theology kidogo. Kwenye ufahamu wangu na kwenye akili yangu nikawa na tafakari sana hili jambo. Kuna andiko moja katika Zaburi anasema hivi: siku ya mwisho Mungu matendo ya mwanadamu aliyoyatenda atayapanga mbele ya macho yako uhukumiwe. Maana yake mimi kwenye ufahamu wangu na akili yangu nikasema hivi, mbinguni kuna kamera kubwa ambalo ni kama kompyuta kubwa inayofanya nini? Inayorekodi matukio ya watu wote duniani tangu kuzaliwa mpaka kufika, kujua mema na mabaya, anarekodi mpaka kufa unarekodiwa. Kwa hiyo ukifa, manake ukisimama mbele za Mungu lile rekodi linasimama faster faster. Likifika pale wewe mwenyewe unachagua njia yako kwamba mimi natakiwa niende motoni au niende wapi? Huku. Maana yeye ni jaji, hahukumu kwa sababu ya kuhojiwa. Wewe mwenyewe utajihukumu mwenyewe.
Mungu ametuumba kwa mfano wake. Yeye ni roho na sisi ni roho. Kama wewe unaweza kujiuliza kitu fulani, manake anajua ndani yako unajiuliza kitu fulani.
Anajua.
Kwa hiyo unaweza usimuulize kwa mdomo, lakini ndani yako mchawi akawa anajiuliza. Mungu sana atamjibu pale.
Okay, asante sana. Ngoja nikwambie, wakati Bwana Yesu, huyu mwanaume Bwana Yesu, wanafunzi wakati wanatoka njiani wanakuja wanahojiana, mimi nitakuwa mkubwa, mimi nitakuwa mkubwa, mimi nitakuwa mkubwa Bwana mbinguni, mimi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Yesu hawakuwa naye. Wakati wamehojiana, Yesu akawa amenyamaza. Nakukumbusha maandiko hayo. Amenyamaza, yuko pembeni. Wakati wamefika kwa Bwana Yesu, walipokaribia kwa Bwana Yesu, si walinyamaza? Walipofika Yesu akauliza swali, mlikuwa mnashindania nini mle njiani? Unaona? Yesu akabidi awawahi, atakaye kuwa mkubwa atakiwa awe mdogo kuliko wengine. Haya, hiyo ni natoa changamoto hiyo. Kingine, wengine Yesu, wengine wakati wanahojia walikuwa watu wanafikiria tu. Mfano, kuna kipindi wakati Yesu yule mama, kuna mama mmoja alikuja wakati Yesu amekaa amekaribishwa kwenye mji fulani. Siwezi nikausema sana kimaandiko, nichimbe sana. Tunapita juu kwanza ili kutoa kama historia. Wakati Yesu ametulia, alitokea mama mmoja akiwa analia. Wasomaji wa Biblia najua analia, akafika tu akaanza kulia, akalilia kwenye miguu ya Yesu na kuibusu na kumpangusa yale machozi, anatoa nywele zake anampangusa. Lakini kulikuwa na wanafunzi na Mafarisayo wengine walikuwepo. Hawakusema kwa kinywa, mioyo yao walianza kusema. Moyo wa mtu ni kichaka. Mfano nikuulize swali, umelala na mke wako, kumbe mke wako ameplania kukuua. Hapo anakusema, hey, mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu. Na wewe unasema, hey, mke wangu ananipenda kweli. Kumbe moyoni ana kisasi.
Yeah.
Kwa hiyo hawa watu wakati Yesu amekaa pale wakaanza kutafakari, huyu Yesu anayesema naye huyu hajui kabisa huyu ni maraya. Kwenye mioyo hawakutamka kwa kinywa. Yesu akatambua mawazo yao, akamwambia Simoni na fulani, nina neno. Wakasema sema. Akaanza kuwatolea mifano mifano. Kwa hiyo Mungu hata ukiwaza tu alishajua. Lakini kitu kimoja kicha kufurahisha, Mungu ndiye aliyetoa, aliyemuumba mwanadamu. Anayo mamlaka ya kutisha moyo uhukumiwe sawa sawa ulivyotenda. Ndio uzuri wa Mungu.
Lakini ni Mungu ni wa upendo.
Safi kabisa. Mungu ni wa upendo.
Mtu huyu anaweza kumuuliza swali lake kwa upendo kabisa. Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile.
Ndio tulikuwa tumeanza nazo, na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini, huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya. Ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi, kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 06 79 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana, kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu.
Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,